Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Tunawasalimu ndugu jamaa na rafiki wapendwa katika Kristo, katika jina lake Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Na tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu leo tukiwa na somo namba 93, na mwenyekiti wenu katika somo la leo ni mimi Joseph Erasto, na atakayetuletea somo la leo ni Pastor Paul Tula. Kichwa cha somo la leo ni kirefu kidogo, nacho kinasema ni nini ambacho Ellen White husema kilivuliwa, kutengwa au kumwagwa kutoka kwa mwana wa Mungu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine? Yaani kiufupi hapa sasa ni maneno yangu. Mwana wa Mungu alivua kitu gani wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine? Ni nini kilitengwa kwa mwana wa Mungu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine? Nafikiri sijui nitakuwa nimepatia hivyo nikisema hivyo. Tunakukaribisha sana uweze kutambua kile ambacho kilitokea katika patakatifu pa mbinguni kabla ya mwana kushuka hapa duniani. Katika mwendelezo wa masomo yetu tumekuwa tumetoa masomo mengine huko nyuma, tunakushauri upate kuyaangalia, na yale ambayo yatakuja tunakushauri upate kusubscribe ili uweze kupata masomo yetu yote. Wale ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa muda sasa, tunatoa wito wa ubatizo. Njooni tubuni, mbatizwe kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi, na kisha mpate kufanya nini? Kupokea Roho Mtakatifu. Unaweza kuipata hiyo pia katika Timotheo, katika Matendo ya Mitume, ni kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2:38. Na pia kwa wale ambao ndio mmeanza kutufuatilia, tunawatoa wito ule ule kwa ubatizo pale mtakapokuwa mmekwisha kuelewa, na tukitoa ushauri kwamba mpate kuangalia na masomo yaliyopita, maana nayo yana msingi wake imara. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu, kama ilivyo ada na siku zote, tunahitaji kujikabidhi mbele za Mungu. Nimkaribishe Pastor Poto atukabidhi mbele za Mungu na pia atuletee somo ambalo ametuandalia. Karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo la leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza katika muda wa siku nzima. Saa hii ya jioni Baba, tunapiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya, tukaweze kuishi ujumbe wa Eliya, na hatimaye unapokuja ukute tumeshakuwa tayari uje kutuhamisha kutoka katika dunia hii. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Somo namba 93 lenye kichwa kinachosema ni nini ambacho Ellen White husema kilivuliwa au kutengwa au kumwagwa kutoka kwa mwana wa Mungu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Yohana sura ya 10 mstari wa 17 na wa 18.
Maandiko matakatifu ya Biblia, pumzi ya Mungu, nitasoma kwa msaada wake Yesu Kristo, ni katika Yohana 10:17 hadi 18, nayo inasema: Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu.
Tangulizi. Swali daima linaulizwa, tafadhali nionyeshe mwasisi yeyote aliyeamini kama unavyoamini kuwa Roho Mtakatifu alitengwa kutoka kwa Yesu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, na kwamba kama huamini njia hii unaelekea motoni. Kusudi la somo hili ni kujibu swali hili. Tafadhali nionyeshe mwasisi yeyote aliyeamini kama unavyoamini kuwa Roho Mtakatifu alitengwa kutoka kwa Yesu kwenye kuzaliwa katika sura nyingine, na kwamba ikiwa huamini namna hivi unakwenda motoni. Kwa kweli waasisi hawatathibitisha kwamba ni ya kibiblia, lakini itasaidia kuthibitisha kwamba kweli ni imani ya kuanzisha. Sasa hivi inaonekana kama Roni tu na wengine kama mimi na marafiki zetu wachache ndio wanaweza kupotosha Ellen G. White na namna hii, na hakuna uthibitisho wa hili popote. Ellen White alisema ikiwa hakuna msingi wa Biblia basi sio ukweli wa kupima. Unaonaje hilo? Ninajibu, Ellen White alikuwa mmoja wa waasisi wa Adventista. Alifundisha kuwa Roho Mtakatifu alivulishwa au kutengwa, ikiwa utataka, kutoka katika ubinadamu wa Kristo. Naomba unisomee Yohana 4:24.
4:24 Yohana, maneno matakatifu ya Mungu yanasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Asante. Kutokana na kwamba mwana wa Mungu alikuwa roho, na kutokana na kwamba alikuwa roho tu kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, na kutokana na kwamba huyo roho alikuwa kila mahali kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alikuwa ni huyo roho aliyevulishwa kutoka kwa ubinadamu wake. Iite kutenganishwa ikiwa utapendelea, au kuvulishwa au kumwaga kitu fulani ili kufanyiza nafsi nyingine, nafsi ya tatu ya uungu. Sifa za kimungu. Hapa na nukuu 7, alijifanya kuwa hana utukufu. Kifasiri, alimwaga mwenyewe. Kumwaga huku kulikuwa ni kwa hiari. Angalia Yohana 10 mstari wa 17 na wa 18 kama tulivyosoma. Haingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa za kiasili za kimungu na bado akamilishe kuzaliwa katika sura nyingine. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 155 safu ya kwanza. Hebu nisomee hiyo nukuu ya kutoka katika Wafilipi 2 mstari wa 7 hadi wa 8.
Anasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Asante. Namba 5 anasema, hebu nisomee na hiyo namba 5 yenyewe anasemaje?
Hii anasema kujiweka chini kwa Kristo kwa hiari, akichukua mapungufu ya asili ya binadamu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Bwana Yesu Kristo kwa hivyo alijiweka chini ya Baba kwa muda wa huduma yake duniani. Angalia Zaburi 48, Mathayo 26:39, Yohana 3:16, Yohana 4:34, Yohana 5:19, Yohana 5:30, Yohana 12:49, Yohana 14:10, Yohana 17:4, Yohana 17:8, Yohana 8:2, Wakorinto wa pili 8:9, Wafilipi 2:7 na 8, Waebrania 2:9, na pia unaweza kuiangalia Luka 1:35 na 2:49, Yohana 3:16, Yohana 4:34, Wafilipi 2:7 na 8.
Endelea na hiyo nyingine.
Akiweka chini vazi lake la kifalme, imetoka katika The Desire of Ages ukurasa ni 22 na 23.
Kwa hiari, endelea.
Anasema kwa hiari alitoa asili ya binadamu Lilikuwa ni tendo lake mwenyewe na kwa ukubali wake mwenyewe. Imetoka kwenye The Sign of the Times, Januari 20, 1890. Angalia pia Testimony for the Church Volume 5 ni ukurasa wa 702.
Yaani alijinyenyekeza mwenyewe na kutoa hali ya kufa juu yake. Toka katika Review and Herald Septemba 4, 1900. Mwana wa Mungu alikuwa amejisalimisha chini ya mapenzi ya Baba na kutegemea nguvu zake. Kwa dhahiri, Kristo alikuwa amemwaga kabisa nafsi kiasi kwamba hakufanya mipango kwa ajili yake mwenyewe. Alikubali mipango ya Mungu kwake, na siku kwa siku Baba alifunua mipango yake. The Desire of Ages ukurasa 208. Angalia pia ukurasa 664. Wakati akibeba asili ya binadamu, alikuwa mtegemezi wa mwenye nguvu kwa uzima wake. Katika ubinadamu wake alishikilia uungu wa Mungu. The Signs of the Times, Juni 17, 1897, aya ya 8. Ellen White alisema kuwa Roho wake Mtakatifu alikuwa uzima wake na nafsi. Alisema kuwa hiyo ilikuwa zawadi njema sana ya juu kwetu ambayo mbingu zingepata kutoa. Alisema kuwa zawadi hiyo ilikidhi kiwango kilichopangwa cha kafara kabla ya msalaba. Nisomee hiyo nukuu ya anasemaje katika hiyo kwamba Kristo aliweka Review and Herald Mei 19, 1904 kurasa 42.
Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala naye huisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshiriki wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Review and Herald Mei 19, 1904 ukurasa wa 42.
Njia pekee mfariji, yaani Roho Mtakatifu, angekuwa nafsi ya uzima wa Kristo na bado kuwa nafsi tofauti ya tatu ya Mungu ni kama uzima wa awali kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine na nafsi ya Kristo ulikuwa Roho wake Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu alikuwa milele baadaye ametengwa kutoka katika ubinadamu wake. Na hicho ndicho hasa Ellen White alisema kilitokea, na kusudetea nukuu ya kitabu cha Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409 anaposema giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, yani incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini bado alitakiwa asafiri mpaka nini?
Kafara.
Msalabani. Kwa hiyo anasema lakini sio kama mkombozi. Kama mkombozi lazima aende mpaka. Kwa hiyo kafara ziko mbili, moja ni kwa ajili ya utakaso, yani regeneration au uhuishwaji, nyingine ni kwa ajili ya ukombozi, redemption.
Msalabani.
Uwe na uhakika wa kuona kutoka katika kauli iliyoko juu kuwa kuzaliwa katika sura nyingine kwenyewe kabla ya msalaba kulifikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Je, unajuaje hilo kwa uhakika? Kwa sababu Kristo alikuwa mkombozi wetu msalabani.
Naam.
Kulingana na maandiko, kiwango kilichopangwa kwa kafara kulingana na Agano la Milele ilikuwa ni mauti ya Musia. Katika kuzaliwa kwake katika sura nyingine kwenyewe, yani kabla ya msalaba, mwana alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, na hicho kiwango kilichopangwa kilikuwa mauti ya Musia. Musia alikuwa mwana wa Mungu aliyekuwa wa kimungu tu wakati alipoingia katika Agano la Milele. Kwa hiyo ulikuwa ni uungu wake, yani uwepo wake wa Roho uliolazimika kufa kwa kitu fulani milele.
Kwa hiyo alikufa kwa uwepo wake wa uungu tu na kuwa mwana wa Mungu katika upeo mpya, au tungesema son in the new sense, katika utu mpya akiwa ameunganishwa na ubinadamu milele.
Milele.
Nisomee hiyo nukuu ndefu kutoka katika Desire of Ages. Ni kutoka katika nini? Selected Message Volume 1, ukurasa 226.
Anasema Kristo aliwaletea wanaume na wanawake nguvu ili kushinda. Alikuja katika ulimwengu huu katika sura ya mwanadamu, kuishi maisha ya mwanadamu kati ya watu. Alichukua hatari zote za asili ya mwanadamu ili kuthibitishwa na kujaribiwa.
Ili kuthibitishwa.
Katika ubinadamu wake alikuwa mshirika wa asili ya kimungu. Katika kuzaliwa kwake katika sura nyingine alipata katika upeo mpya hadhi ya mwana wa Mungu. Tunaweza tukaparudia kwa kipengele haka. Katika kuzaliwa kwake katika sura nyingine alipata katika upeo mpya hadhi ya mwana wa Mungu.
Incarnation, hadhi ya Mungu.
Malaika akajibu akamwambia Maria, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Wakati akiwa mwana wa mwanadamu, alikuwa mwana wa Mungu katika upeo mpya. Alikuwa mwana wa Mungu katika upeo mpya. Hivyo alisimama katika ulimwengu wetu mwana wa Mungu, na bado akiwa ameunganishwa kwa njia ya kuzaliwa kwa jamii ya mwanadamu. Selected Message Volume 1 ukurasa ni 226.
Asante. Anaendelea kusema hivi, Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Kristo, lakini akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa faida yao mitume kwamba aende kwa Baba na kuwatumia Roho kuwa mrithi wake duniani. Hakuna ambaye hatimaye angekuwa na faida yoyote kwa sababu ya kuwepo mahali fulani au kuwa na mawasiliano na Kristo. Kwa njia ya Roho, Mwokozi angeweza kufikiwa na wote. Kwa hali hii angekuwa karibu zaidi kwao kuliko kama angekuwa hakupaa juu. God is Amazing Grace, ukurasa wa 191. Kristo alikuwa ni mfalme wa mbinguni, kamanda wa majeshi ya mbinguni, lakini aliweka kando taji yake na kujivua vazi lake la kifalme ili kutoa juu yake asili ya mwanadamu, kusudi ubinadamu uweze kugusa ubinadamu. Kama mkombozi wa ulimwengu alipitia uzoefu wote ambamo ni lazima tupitie. Alijikuta mwenyewe katika mtindo kama mwanadamu. Alijinyenyekeza mwenyewe ili kufanya kazi kubwa zaidi ambayo ingefanywa kwa ajili ya jamii ya binadamu. Mwali wa haki kutoka mbinguni uling'aa kati ya giza la kiroho la dunia hii ili kumwangazia kila mtu ajaye ulimwenguni. Bible Echo, Mei 29, 1899, aya 7. Nisomee na wewe hiyo inayofuata ya mjumbe wa Mungu.
Hii inatoka kwenye Manuscript Releases Volume 14 au ukurasa wa
Namba.
namba 1081 hadi 1135, na pia inapatikana kwenye Manuscript Release namba 1084. Naye anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao, yaani mitume, ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na anajitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Asante. Julai 16, 1892 kuna nukuu fupi tu kwamba Mwokozi ni mfariji wetu. Hii nimemthibitisha kuwa Manuscript Releases Volume 8 kurasa 49 aya 3. Uhuishwaji au regeneration. Roho Mtakatifu ni mfariji katika jina la Kristo. Hubeba wasifu wa Kristo na bado ni nafsi au utu tofauti. Tunaweza Kuwa na Roho Mtakatifu kama tukiomba kwa ajili yake na kufanya mazoea kumgeukia na kumtumikia Mungu badala ya wakala. Mwanadamu yeyote anaweza kufanya makosa. Manuscript Releases Volume 20 ukurasa 324 aya ya pili. Nisomee hiyo nyingine inayofuata.
Hii hapa inatoka kwenye Manuscript Releases Volume 14 ukurasa wa 1700 na 179 na aya ya pili anasema, sio muhimu kwenu kujua na kuweza kufafanua kile ambacho Roho Mtakatifu alivyo.
Ukurasa 179 aya ya pili.
Kristo anatuambia sisi kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji na mfariji ni Roho Mtakatifu, yani kwa lugha nyingine Holy Ghost. Roho wa kweli ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yohana 14 mstari wa 16 hadi 17. Hii inarejea katika uwepo kila mahali wa Roho Mtakatifu wa Kristo anayeitwa Mfariji. Na tena Yesu anasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastamili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Sawa sawa na Yohana 16:12 na 13.
Asante. Je, ni dhambi kukataa nuru kama hiyo kutoka kwa zawadi ya Roho Mtakatifu kwenda kwa kanisa? Ndiyo. Je, tunawajibika kwa nuru inayojulikana? Ndiyo. Je, wale watakaokataa nuru inayojulikana watakwenda motoni? Ndiyo. Ukweli kamili juu ya uungu unasuluhisha mikanganyo ifuatayo ya dhahiri kati ya Mungu na Ellen White. Utata namba 1. Nisomee hiyo nukuu ya Ellen G. White, utata namba 1.
Reflecting Christ ukurasa ni 285, anasema, na Yesu alisema angetupa mfariji. Mfariji ni nani? Ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Je, Roho Mtakatifu ni nani? Ni mwakilishi wa Yesu Kristo. Ni wakili wetu anayesimama kando yetu na kuwasilisha maombi yetu mbele ya Baba, yote yakiwa yamejaa harufu nzuri na sifa zake. Hapo hukubali ombi la mtakatifu mnyenyekevu. Hakuulizi una pesa kiasi gani au umesheheni mali nyingi kiasi gani. Lakini mtakatifu aliye mnyenyekevu zaidi ambaye huleta ombi lake kwa Mungu, basi sadaka yake ya shukrani hufanywa kuwa na harufu nzuri na utajiri wa neema yake. Na Baba anakubali kama toleo lako, na baraka inakuja neema kwa neema. Reflecting Christ ukurasa ni 285.
Asante. Namba 1. Mpango mzima wa ukombozi unafundishwa katika huduma ya patakatifu, na mpango huo unamhusisha Kristo pekee. Kila kitu katika patakatifu huelekezwa kwa Kristo. Hatujapata Kristo akifanya kazi yake hadi kwa kiwango fulani na kisha kubadilishwa au kuweka mtu mwingine, yaani nafsi ya tatu tofauti ya uungu ambayo haihusiani na asili ya ndani ya uwepo wa hali ya kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Kristo. Ni Kristo anayeonekana amewakilishwa kama kafara yetu, kuhani wetu, mpatanishi au wakili, na mwishowe kuhani, jaji wetu mkuu. Namba 2, Ellen White husema kuwa Roho Mtakatifu ni mtetezi wetu au mpatanishi. Namba 3, katika huduma ya patakatifu Kristo alikuwa kila kitu, yaani kuhani mkuu, mtetezi au mpatanishi, kafara au mwana kondoo wa kafara. Namba 4, Biblia husema kuwa kuna mpatanishi mmoja. Mpatanishi huyo ni mtetezi wetu. Namba 5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Timotheo wa kwanza 2:5. Watoto wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi mmoja kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. 7. Shida kubwa ikiwa mtu hakubali nilichokileta juu ya uungu kwamba Roho Mtakatifu ni uzima wa awali kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu, basi Ellen White anakanganya Biblia wakati anaposema kuwa mtetezi ni Roho Mtakatifu na Biblia husema ni Kristo. Nisomee utata namba 2.
Hii inatoka kwenye Special Testimonies Series A namba 10, ukurasa ni 37 ya 1897.
7.
Nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiliwa tu na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu.
Asante. Namba 1, Ellen White husema kuwa uovu au uasi unaweza kuzuiwa tu na nafsi ya tatu, yaani Roho Mtakatifu. Namba 2, Mungu anasema kuwa alimfufua mwanawe Yesu ili kutubariki katika kutugeuza kutoka dhambini. Na hiyo iko katika Matendo 3:26 ambayo inatuleta kwenye namba 3 kwamba Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Namba 4, njia tu ya kufumbua mkanganyo huu wazi ni kuhitimisha kuwa Roho Mtakatifu ni uzima uliokuwa wa Kristo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kisha Ellen White na maandiko hukubaliana. 5, Fundisho la Utatu Mtakatifu hukanusha kabisa dhabihu bora zaidi au kafara bora zaidi ya juu kabisa ya Kristo kabla ya msalaba, yaani Roho wake Mtakatifu wa kimungu kama wakala anayehuisha kwetu. Nisomee hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu.
Hii inatoka kwenye kitabu cha The Desire of Ages, ni ukurasa wa 25. Anasema, na pia unaweza kuipata kwenye Wakorinto wa kwanza 11:24 hadi 26, na pia Yohana 6:53 na 54, na pia Tito 3:5 na 6. Yeye, yani Kristo, aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu, kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake.
Asante. Someni inayofuata hapo.
Inatoka kwenye The Desire of Ages ukurasa ni 805, anasema Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi, yani roho. Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Umuhuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa roho katika maisha, na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika. Ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa.
Asante. Utata namba 3. Yesu alisema katika Yohana 14 kuwa angemtuma msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu. Anasema hivi, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Yohana 14:16. Ellen White alisema kuwa Mwokozi, yaani Kristo, ni mfariji wetu mnamo Julai 16, 1892. Anasema Mwokozi ni mfariji wetu. Hii nimemthibitisha kuwa hivyo. Manuscript Releases Volume 8 ukurasa wa 49 aya ya 3. Tukitumia hiki chombo cha Biblia, yaani www.bju.edu#bible#bible.php alama ya kuuliza b ziko tu Jane and C sawasawa na 1 and V sawasawa na 0 and D sawasawa na 1 and W sawasawa na 0. Anasema hivi, tazama neno mfariji katika Yohana 14:16. Utapata ufafanuzi ufuatao kulingana na hiki chanzo. Kuitwa, kuombwa kuwa upande wa mtu, mtu anayesihi kwa ajili ya shida ya mtu mbele ya hakimu, mtu anayesihi shauri la kutetea, mtetezi, mpatanishi wa Kristo katika kuinuliwa kwake mkono wa kuume wa Mungu.
Kumsihi Mungu Baba kwa ajili ya msamaha wa dhambi katika hali ya upana. Msaidizi, mtoa msaada, anayesaidia, msaidizi wa Roho Mtakatifu mwenye hatima ya kuchukua sehemu ya Kristo pamoja na mitume baada ya kupaa kwake, baada ya kupaa kwenda kwa Baba, kuongoza katika maarifa ya kina ya ukweli wa Injili na kuwapatia nguvu za kimungu zinazohitajika. Huwawezesha kupitia katika majaribu na mateso kwa ajili ya ufalme wa kimungu. Nisomee hiyo tena katika Mjumbe wa Mungu anasemaje?
Hii inatoka kwenye The Desire of Ages ukurasa ni 805.
Ehe.
Nairudia, nasema Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi, yani roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humuhuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa.
Ehe, nisomee na hiyo nyingine. Kristo alitamka.
Hii inatoka kwenye Review and Herald Mei 19, 1904 ukurasa wa 42. Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama msaidizi, kama zawadi ya juu kabisa, mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshiriki wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote na wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake.
Nisomee na hiyo inayofuata.
Hii inatoka kwenye Manuscript Releases Volume 14, namba 1081 hadi 1030 na 1135.
Na
Pia Manuscript Releases namba 1084. Tunairudia. Anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao, yaani mitume, ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Asante, malizia na hiyo nyingine sasa.
SDA Bible Commentary Volume 6 namba 1053 anasema ni zawadi ipi ambayo Kristo angetoa yenye utajiri wa kutosha kuashiria na kutukuza kupaa kwake katika kiti cha maombezi? Inatakiwa kuwa inastahili kulingana na ukuu wake na utiifu wake. Alidhamiria kumtoa mwakilishi wake, nafsi ya tatu ya uungu. Zawadi hii isingeweza kuzidiwa na chochote.
Sura ya 183, ahadi ya Kristo ya Roho, iko katika God's Amazing Grace. Tutasoma hii mfululizo ili ujue kwamba Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo. Asema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Yohana 14:16 na 17. God's Amazing Grace kurasa 191 aya ya kwanza. Anasema kabla ya kujitoa mwenyewe kama mhanga wa kafara, Kristo alitafuta zawadi iliyo muhimu zaidi na kamilifu ya kuwapa wafuasi wake, zawadi ambayo ingewaletea katika mipaka yao vyanzo visivyo na mipaka vya neema. Nami nitamwomba Baba, alisema, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yohana 14 mstari wa 16 hadi wa 18 pembezoni. Hiyo ni God's Amazing Grace kurasa 191 aya ya pili.
Niendelea nawe kusoma hiyo nukuu aya inayofuata.
Anasema kabla ya hili Roho alikuwa ulimwenguni. Tangu mwanzo, hasa wa kazi ya ukombozi, alikuwa anagusa mioyo ya watu. Lakini wakati Kristo alipokuwa duniani, wanafunzi hawakuhitaji msaidizi mwingine. Sio mpaka wapoondolewa uwepo wake, sio mpaka alipoondolewa uwepo wake ndipo wangehisi haja yao ya Roho, na kisha angekuja.
Sio mpaka walipoondolewa.
God's Amazing Grace, ukurasa ni 191 aya ya 3.
Na nyingine na aya inayofuata.
Aya ya 4 anasema Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Kristo, lakini akiwa amevulishwa wasifu wa ubinadamu na akijitegemea. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Hakuna mtu ambaye angekuwa na fursa yoyote kwa sababu ya eneo lake au kuwasiliana kwake binafsi na Kristo. Kwa Roho, Mwokozi angeweza kufikiwa na wote. Kwa njia hii angekuwa karibu zaidi nao kuliko kama asingepaa. Ibdi God's Amazing Grace, ukurasa ni 191 aya ya 4.
God. Niendelea na hiyo nyingine.
God's Amazing Grace 191 ukurasa huo ni aya ya 5 anasema, ahadi hii ni yetu sasa kwa hakika kama ilivyokuwa kwa wanafunzi. Hebu kila mshiriki wa kanisa apige magoti mbele ya Mungu na kuomba kwa bidii kwa ajili ya urejesho wa Roho. Lia, Bwana, ongeza imani yangu, nifanye mimi kuelewa neno lako, kwani kuingia kwa neno lako hutoa nuru. Niburudishe kwa uwepo wako, ujaze moyo wangu na roho wako.
Malizia na hiyo nyingine.
Hii ni sura ya sita, ni ukurasa wa 191, ni aya ya 6. Anasema, katika nyakati zote na sehemu zote, katika huzuni zote na katika mateso yote, wakati mtazamo
Unaonekana.
unaonekana giza na yajayo kuchanganya, na tunahisi kukosa msaada na wapweke, mfariji atatumwa kama jibu la sala ya imani.
Haya, asante. Mei 29, 1899, kafara ya kimungu au kafara ya uungu. Anasema, nani anaweza kueleza mandhari ya mwisho ya maisha ya Kristo duniani, kesi yake katika ukumbi wa hukumu na kusulubiwa kwake? Nani alishuhudia mandhari haya? Yaani ulimwengu wa mbinguni, Mungu Baba, Shetani na malaika zake. Matukio ya ajabu yalifanyika katika usaliti wa Kristo. Kwa kejeli na shtaka, washtaki wake hawakupata chochote ambacho angeweza kuthibitika kuwa na hatia. Mara tatu Pilato alitangaza, mimi sioni hatia yoyote kwake. Hata hivyo aliamuru yeye kupigwa na kisha akamtoa ili kuteseka kifo cha kikatili sana ambacho kingeweza kufanywa. Bible Echo, Mei 29, 1899, aya ya kwanza. Ilimpendeza Mungu kumchukua mwanawe wa pekee, kuruhusu majaribu kuja kwake, kumruhusu shetani kuendeleza sifa zake za kiasi na kanuni za serikali yake. Uadui wa uasi dhidi ya kamanda wa mbinguni zote lazima kuonekana. Ni lazima kuoneshwa kuwa rehema ya shetani ni ukatili. Je, pambano hili lilikuwa nini kati ya Kristo na shetani? Liliendelezwa mpaka wakati wa ufufuo, naam, hadi wakati wa kupaa. Kisha lilihamishiwa kwa wafuasi wa Kristo, na leo shetani anafanya vita dhidi yao. Bible Echo, Mei 29, 1899, aya ya pili. Kipindi cha wakati wa maisha yake, roho ya Kristo ilihuzunishwa kwa sababu taifa lake mwenyewe lilimwangalia yeye kama mzizi kutoka kwenye nchi kavu, bila umbo wala uzuri, hata wamtamani. Alitamani watu waliosongwa na shughuli, waliokandamizwa na kuchoshwa kuja kwake, ili apate kuwapa nuru na uzima na furaha vinavyopatikana tu kwake. Wadhambi wakuu walikuwa walengwa wa kina, hamu ya dhati, huruma na upendo. Lakini wakati akiwa katika haja kubwa ya huruma ya binadamu, katika saa ya shtaka lake na majaribu, hata wanafunzi wake wa kutumainiwa zaidi walimwacha.
Hakika alilazimika kukanyaga shinikizo peke yake, na katika watu hakuna aliyekuwa pamoja naye. Mazingira ya uasi yalimzunguka kila upande, zilisikika sauti za kejeli, kashifa na kufuru. Mawakala wa kishetani wakiwa wamejaa uadui walikazana kuwahamasisha familia ya binadamu na uadui wa mauaji dhidi ya sheria ya Yehova. Na katika uadui wake mwasi aliungana na wale aliodai kuwa waumini wa Mungu ambao Kristo alikuwa amewafanyia mengi. Bible Echo, Mei 29, 1899, aya 3. Bwana wa majeshi aliteseka na mwanawe, lakini hakupunguza nukta moja ya adhabu. Mkombozi wa ulimwengu aliwasikia watu wakichukua kiapo cha utii kwa ufalme hasimu. Aliwasikia wakijitariki wenyewe kutoka kwa Mungu, wakikataa kutii utawala wake kwa kusema hatuna mfalme ila Kaisari. Ndio siku aliyojifuta ushirika. Kadri alivyoning'inia msalabani, aliwasikia wakisema kwa dhihaka, amemtegemea Mungu na amwokoe sasa kama anamtaka, kwa maana alisema mimi ni mwana. Bible Echo, Mei 29, 1899, aya ya 4. Bwana huwaruhusu watu kwenda umbali fulani katika dhambi, na kisha kama katika maangamivu ya ulimwengu wa zamani atainuka na kuwaadhibu wakazi wa dunia kwa uovu wao. Dunia itaifunua damu yake na wala haitawafunika waliouawa. Bible Echo, Mei 29, 1899, aya ya 5. Ndivyo ilivyokuwa. Mandhari ya kutisha ya kusulubiwa yalifunua kile ambacho ubinadamu utafanya wakati ukiwa chini ya utawala wa Shetani. Walidhihirisha kile ambacho yangekuwa matokeo ikiwa Shetani angetawala ulimwengu. Wale walioshuhudia mandhari haya kamwe hawakupoteza hisia zilizofanywa kwenye fikra zao. Wengi waliongolewa na kuambia wengine juu ya mandhari ya kutisha walioiona. Wengi waliosikia ripoti ya mauti ya Kristo waliguswa na kuanza kuchunguza maandiko. Hivyo yalitimia maneno, ndivyo atakavyowasitusha, atakavyowanyunyiza mataifa mengi. Bible Echo, Mei 29, 1899, aya ya 6. Kristo alikuwa ni mfalme wa ulimwengu, kamanda wa majeshi ya mbinguni, lakini aliweka kando taji yake na kujivua vazi lake la kifalme ili kutoa juu yake asili ya mwanadamu, kusudi ubinadamu uweze kugusa ubinadamu. Kama mkombozi wa ulimwengu alipitia uzoefu wote ambamo ni lazima tupitie. Alijikuta mwenyewe katika namna ya mwanadamu. Alijinyenyekeza mwenyewe ili kufanya kazi kubwa zaidi ambayo ingefanywa kwa ajili ya jamii ya binadamu. Mwali wa haki kutoka mbinguni uling'aa kati ya giza la kiroho la dunia hii ili kumwangazia kila mtu ajaye ulimwenguni. Bible Echo, Mei 29, 1899, aya ya 7. Na wewe nisomee hiyo aya inayofuata.
Bible Echo, Mei 29, 1899, aya ya 8 anasema, Kristo aliteseka badala ya mwanadamu, akitoa uzima wake kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Wote wanaotubu na kumgeukia yeye ndiyo urithi wake. Mauti yake yalithibitisha utawala na serikali ya Mungu kuwa bila kosa. Shitaka la shetani kuhusiana na sifa za kiasili zinazopingana na haki na rehema milele lilijibiwa zaidi ya swali. Kila sauti mbinguni na nje ya mbingu siku moja itashuhudia haki, huruma na upendo wa Mungu. Bible Echo, Mei 29, 1899, aya ya 8.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja?
Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huyu ni Ellen White, yaani ukweli wa leo tunaoleta.
Yaani ukweli wa leo.
Anasema wakati tunapomjua Mungu kama ilivyo fursa kwetu kumjua yeye, maisha yetu yatakuwa maisha ya utii endelevu. Kwa kuthamini tabia ya Kristo, kwa kufanya ushirika pamoja na Mungu, dhambi itakuwa ya kuchukiza kwetu au itakuwa na kinyaa. The Desire of Ages, ukurasa 668 aya ya 3. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kifedha ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho ili tuendelee na somo jingine. Naomba tupige magoti ili tuweze kuomba.
Amina.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunaomba ukazidi kutulinda na kutupatia Roho wako Mtakatifu ili tuweze kujifunza hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, Acha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.